Hizi ni mbinu alizotumia Yesu Kristo kutoboa maisha. Hebu nawe zijaribu utoboe. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Yesu alikufa ni kijana sana. Alikuwa na miaka 33 tu. Lakini jina lake linavovuma sasa utadhani kafa jana tu. Kumbe ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Halafu alipiga kazi kwa miaka 3 tu na alitembea sehemu chache sana duniani, lakini impact yake tunaifili kila kona ya dunia. Hadi Songea kule kwa kina Dennis Mpagaze wanamkubali na wakati hakukanyaga hata da. Huyo ndio Sir Jesus, alizaliwa mwaka 400 baada ya Kristo pale jijini Galilaya, katika kitongoji cha Nazareti, katika familia ya mzee Joseph mwana wa Daudi. Mzee Job Ndugai anaifahamu vizuri ile familia, unaweza mkonsati kwa ufafanuzi zaidi. Jesus alitengeneza brandi inayoishi milele. Kila siku wafuasi wake wanaongezeka. Ni kweli duniani wamepata kuwepo watu wengi mashuhuri kama kina Farao, Socrates, Plato, Alexander the Great, Aristotle na Newton, lakini bado hawajavunja rekodi ya Bwana Yesu. Watu 14 waliulizwa Yesu ni nani, sikiliza majibu yao. 1. Mwindaji akajibu Yesu ni simba wa Yuda. 2. Daktari akajibu Yesu ni mponyaji wa wagonjwa. 3. Mwalimu akajibu Yesu ni mwalimu wa walimu. 4. Mfalme akajibu Yesu ni mfalme wa wafalme. Fundi wa umeme akajibu Yesu ni mwanga wa milele. 6. Mwenye kiu akajibu Yesu ni maji ya uzima. 7. Mzazi akajibu Yesu ni mwana wa Mungu. 8. Mpika sema Yesu ni mwanafalsafa. Yesu ni brandi kubwa ise. Watu wanakula na vitabu vyenye mafundisho ya Yesu ndio vinaongoza kuuza kuliko vitabu vyote duniani. Filamu ya Yesu ndo usiseme. Yule mshikaji atakuwa kapiga pesa sana. Ukija kwenye mikutano ya injili yake hadi leo ni tishio. Mwalimu Mwakasege ni shahidi. Jina lake linazidi kukua kila siku hadi na wazinzi na walevi. Watu wanavunja vibubu ili kula Kristo. Umeshajiuliza utakumbukwa kwa lipi? Sio mtu nagonga miaka 60 halafu jambo kubwa alilolifanya kwenye jamii ni kuacha watoto wengi kwa mama tofauti tofauti ambao hawajui thamani yako kama baba. Pengine wanajuta kuzaliwa na wewe, akina Born to Suffer. Ulikuja duniani kulewa ufe au ulikuja ili uwe nuru kwa wenzio. Yesu alifanya makubwa akiwa dogo tu kisha kafa ni dogo.
Alizotumia Yesu kutoboa ili na wewe ukatoboe. Mbinu ya kwanza, small is beautiful, yani kidogo ni dhahabu. Kitu cha kwanza kilichomuinua Yesu ni kuthamini vitu vidogo vidogo, ndiyo maana akasema, ufalme wa mbinguni unafanana na mbegu ndogo ya haradali, ndogo kabisa kuliko mbegu zote. Lakini ukiipanda ikaota huwa kubwa kuliko mimea yote. Ndege wa angani huja na kujenga viota katika matawi yake. Soma Yohana 13 mstari wa 31 mpaka 32. Hapa Yesu alikuwa na maana kwamba ukitaka kutoboa anza na kidogo ulicho nacho. Mwandishi wa kitabu cha Small is Beautiful. Safari ya kilomita 1000 huanza na hatua moja, dream big. Start small, alisema Simon Sinek. Daudi alitumia jiwe dogo kuliangamiza Goliati. Daudi alilicheki lijamaa lilivyopanda hewani. Akalicheki namna hii mara mbili mbili. Kisha akasema ngoja nijaribu kulitwanga. Alianza na program moja ya Microsoft. Leo kila mtu anatumia bidhaa yake. Anatikisa dunia. Hata hii COVID unasema ni yake. COVID ni pesa tu, asikwambie mtu. Fanya kuchangamkia fursa. Oh, inaitwa kufa kufana. Unafeli wapi dogo? Kumbe kitu anachotufundisha.
Mpagaze mdogo mdogo. Mpaka sasa na vitabu vitano na kila kimoja na kiuza 5,000 soft copy na 10,000 hard copy. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa: Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sikutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika na kitabu cha Viongozi Wanaishi Baada ya Kufa kinauzwa 20,000 na soft copy ni 10,000 tu. Kwa hard copy, yani kitabu cha kushika kabisa, piga namba zifuatazo: 786408811. Mbeya 0744241744. Kahama 0767872191. Tunduma 0769634248. Katavi 0762255463. Moshi 0744126082. Arusha 0744126082. Morogoro 07 Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.